Kwenye dini hawezi kukwambia utiisho kwa sababu utiisho ndio mtakatifu, moto ule mwanga. Sasa yale mashambulizi yanayopaswa kuja kwako, yeye anakuwa na gadi, tunasema gadi ya maisha yako, protector, defender. Nitatuma utiisho wangu ukae mbele yako budi, ili ukulinde na changamoto zile. Hebu yote uliyoyapitia wanangu, leo upo utiisho. Angalia hiki kinachokaa mbele yangu hicho, huo ndio utiisho. Tuko pamoja? Hii gari hii, huo ndio utiisho anaongelea. Lazima uone kama tochi. Hebu kuna tuone. Umesema nimerenew maisha yangu, nimerenew mipango yangu, nimerenew malengo yangu. Bwana awe adui wa adui zangu na mtesi wa hao wanitesao. Ndio maana nakunywa haya maji. Haya kunywa kuongeza namna ya kuishi. Kama umeandikiwa mauti, ikimbie yenyewe. Kama umeandikiwa kufa, kuondoke mwenyewe. Kama umefungwa kuzimu, kuondoke mwenyewe. Kama kuna giza, iondoke yenyewe. Kama kuna msukosuko, iondoke mwenyewe. Kunywa hayo maji, kunywa. Hebu toa chupa, kunywa hayo maji. Ili aliyeandikiwa kufa kufutwe. Ili aliyeandikiwa mikosi ifutwe. Aliyeandikiwa mimba iharibike, mimba isitoke, ifutwe. Shika chupa kinywani. Asante Baba. Asante Yahweh. Asante Mungu wa Yakobo. Asante Mungu mtendaye maajabu. Mkuu wa miale ya moto, mkuu wa uweza. Jehova, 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 Jehova. Anasema hamtaogopa kwa mwenga wala aliye tasa. Usiweke chupa. Nimesema hiyo maji ni ya kutimulia mbali mauti. Uwe kaa kuzimu, uwe baharini, uwe ziwani, mauti inafutwa, mauti inafutwa, mauti inafutwa, mauti inafutwa. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Amesema kaa ndani uombe, wala usioge, wala usibadilishe nguo. Nenda, malaika atakutangulia. Nami nasema yes, yes, yes. Maji hayo, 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 usawe kinywani, usawe kinywani, usawe kinywani. Oh. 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 Angurumapo simba, msitu wote unateketea. Yesu amenguruma, nguruma kwenye nyama, nguruma kuzimu, nguruma mauti, nguruma simba. Jesus, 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 Jesus.
Sogea. Maji umekuja nayo wewe mwenyewe. Angalia hapo. Ni neno. Kama mnakumbuka binti alisema alikuwa nyumbani usiku akapigwa akavunja mguu, kama mnaona Ijumaa. Kwa hiyo mguu alikuwa hawezi kutembea. Sababu nimesema usitoe chupa, uangalie hiyo chupa sio kwako, wala sio maji yako. Lazima changamoto ichomolewe. Na nitakuondolea ugonjwa, ugonjwa, sema ugonjwa uliojificha popote kupitia neno hili, haya maji niliyokunywa, ugonjwa wa kuharibu ndoa yangu, ugonjwa wa misukosuko, madeni yasiyokoma, sema na utapika sasa. Asante Baba, asante Mkuu wa anga, asante Mkuu wa mbingu na nchi, asante Jehova, asante Yawe, asante Mungu wa vita. Shuka Baba mkuu wa madhabahu hii, komboa kondoo wako. Fisi na mbwa mwitu wamewauma. Yeyote aliyeng'ang'aniwa na fisi, aliyeng'ang'aniwa na mbwa mwitu, aliyeng'ang'aniwa na wanyama wakali, maji hayo yanamchomoa. Kwanza chomoka, hakuna cha kushikiliwa. Chomoka. Aliyeshikiliwa na nyama na mbwa mwitu na ngoro, mnyama wa majini, ziwani, baharini, au ameshikilia biashara yako au ndoa yako au mke wako, na hata kama Nataka nikwambie, anasema hivi, angalia damu hiyo, anasema nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa watesi wako, na mimi nitakuongezea siku. Oh, nitarenew muda wako wa kuishi. Angalia mabakuli hayo, angalia mabakuli yaliyojaa. Kama umewahi kutoka rohoni, jibu lako unaondoka nalo leo.
Amina.
Na hata kama umechelewa kutoka rohoni, jibu lako unaondoka nalo leo. Haiwezekani wakakufupisha miaka yetu, tumeshagundua. Alifufuka kwa nini? Sema ulifufuka kwa nini? Na kwa nini ulipigwa sasa? Sema jidhihirishe kwamba ulipigwa kwa ajili yangu mimi. Yesu, jidhihirishe kwamba ulipigwa kwa ajili yangu mimi. Sema nimekunywa ya maji, nimeagiza kwenye figo, kwenye ini, kwenye utumbo mdogo na mkubwa, kwenye kizazi, kwenye mapafu, kwenye viungo vya ndani, viungane na wewe. Yesu, niunganishe na wewe. Unasema mtu akiungana na Kristo anakuwa na roho yake ndani mwake. Kama kuna roho yoyote ndani ya mwili wako ambaye sio roho yako, sema naiflush out sasa hivi, naiflush out kwa jina la Yesu. Sema wewe maji, toa hii roho, kamata kwenye koo, sema toka wewe roho, roho ya kuua, roho ya kuchinja, roho ya kudhulumu, roho ya magonjwa, roho ya vifungo, roho ya kurudi nyuma. Sema tapika, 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 tapika mauti, tapika kuzimu, tapika sumu, tapika ajali, tapika ajali, tapika ajali, tapika mauti, tapika misukosuko, tapika roho ya kufa, kifafa, kifafa, maumivu ya mishipa, maumivu ya misuli, maumivu ya mishipa, mifupa, ugonjwa wowote ule uliojificha leo unafichuliwa, unafichuliwa. Ugonjwa uliojificha kwenye mwili, shika kwenye koo. Baba nakushukuru, Bwana Yesu nakushukuru, Roho Mtakatifu nakushukuru, Mungu Mwenyezi nakushukuru. Usitoe mkono kwenye koo na kwenye tumbo, yeye anakwenda kwenye maumivu yako, ugonjwa uliojificha miaka nenda rudi kwenye mwili wako na kwenye tumbo, ugonjwa ulioshindikana. Madaktari wanatibu, Yesu anaponya. Naongelea ugonjwa sasa hivi ulioshindikana, ambao walikuwa wanapima wauoni, wanahangaika wauoni. Yesu alituma watumishi wake akasema nitajidhihirisha. Yohana 14:21 akasema nitajidhihirisha. Mwambie jidhihirishe kwenye vifungo vyangu hivi kupitia mtume wako Dr. Wilbard Mpati. Sema leo napata ajira, kesho sina ajira. Sema toa nje Yesu hayo. Dawa za Kisukuma, dawa za Kiaya, Wajaluo, Wakuria, Wasukuma, sema dawa zenu, dawa uchawi, dawa za kwa jina la Yesu, kansa, UTI, Sema Roho Mtakatifu, nivae nini? Nivae nini? Kila atakachosema na mimi nitakachosema, tuwe na umoja ndani ya Kristo. Sema uchawi wowote ule, dawa yote ile, sumu yoyote ile iliyo kichwani humu, kwenye mishipa, kwenye utumbo. Sema uchawi wa bahari, dawa za kuzimu, Freemason au dawa za Kichina za mbaya, madawa ya Kichina mabaya, madawa ya Kihindi mabaya, ya Kiarabu mabaya, ya Kiaya, ya Kiafrika ambayo sio ya Yesu. Sema yanayoniharibia maisha, maumivu, vitu vinatembea mwilini, nakuwa na hasira, jaziba, kuharibu ndoa yangu. Sema, sema moto. Ninaposema bahari ya uziwa, kuna mtu alienda akatupa nyota yako kule, akatupa nguo yako kule, akatupa chochote kule. Na agiza neno likikusanye lirejeshe. Lirejeshe. Sema rejesha. Fanya hivi, rejesha. Roho Mtakatifu, promotion zangu, vyeo vimiminike. Sema vyeo vimiminike. Ulisema Yohana 14 mstari wa 14, lolote takalomba, lolote lile tutapewa. Sema vyeo njoo, vyeo njoo, vyeo, vyeo njoo, ajira njoo, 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 vyeo njoo, promotion njoo, kwangu na kwa mume wangu, kwangu na kwa watoto wangu. Yesu nipandishe hata kwenye mauzo, hata kwenye uzao wangu. Sitakuwa na kiburi kwamba ni akili zangu, nitajua ni wewe. Sema rudisha afya, rudisha afya, rudisha afya, rudisha afya, rudisha afya, rudisha afya. Peleka mkono kwenye kifua, kamata kwenye kifua, kwenye kifua kabisa mkono, kwenye kifua sio mkono. Vyeo vimiminike, usiwe mkono kwenye kifua, vyeo vimiminike, ajira imiminike, afya mpya imiminike. Malengo ya Yesu kwako, makusudi ya Mungu kwako ni mazuri. Na mimina. Mimi siangalia wamefunga wapi, nasema na mimina, na mimina, na mimina promotion, vyeo, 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 ajira mpya, na mimina ajira mpya, na mimina. Kila unapotuma jina, jina lako halionekani. Kila unapotoa jina, wewe lako linafutwa. Kila unapotoa jina, jina lako linafutwa. Naachilia semina, usitoe mkono, semina hiyo, semina hiyo. Kuna mfanyabiashara yuko nje ya nchi au mkoa wowote, mfanyabiashara mlikuwa mnafanya naye, alikusahau. Oho, huyo mfanyabiashara aliyekusahau, huyo mzungu aliyekuwa mfadhili wako amekusahau. Narejesha, narejesha wafadhili, narejesha wafadhili, narejesha wafadhili wa maisha yako, narejesha wafadhili wa shughuli zako, naleta wafadhili wa karo, kukulipia karo, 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 kwa jina la Yesu. Asante Yawe, asante Mungu, asante Yesu. Uliposhikilia hapo, naenda kusafisha nyota yako sasa. Nasafisha nyota iliyokuwa imechafuka, nasafisha nyota. Ni watu tu wameshika nyota yako, wameshika maisha yako.